Mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu tuyazungumze mengi yaliyojiri kunako anga la kimichezo. Hapa nipo na shabiki kindakindaki wa Young Africans maarufu kama KEVOO, unampata hivyo. Kaka kwema?
Kwema ndugu yangu.
Bana, nimekubahatisha.
Unajua milima ikutani, binadamu wanakutana. Ndo kama hivyo tumekutana.
Na mimi nishukuru kwa kukubali kwanza kufanya interview kwa time hii.
Nyewe familia, kupeana peana content siku moja moja sio mbaya.
Bana, tuanzie hapa. Timu yako umeiona kwenye mechi ya Ngao ya Jamii jinsi ambavyo imecheza Young Africans, lakini pia umeiona Simba Sports Club. Tupo katika mashindano ya kimataifa hivi sasa. Yanga dhidi ya Wiliete na Simba Sports dhidi ya Gaborone. Kwa pamoja unaziona wapi hizi timu zetu kutoka Tanzania?
Naziona mbali, lakini kwa upande wa timu yangu mimi Yanga Afrika naona msimu huu ukiwa ni msimu mwingine bora kweli kweli wa kimashindano, haswa kimataifa, kwa sababu ukiangalia last season tulihitaji kuaim vitu vikubwa tukaishia hatua ya makundi. This time tumekuja kwa hari mpya na nguvu mpya kuangalia timu yetu itaishia wapi au itafika wapi, na naiona Yanga Afrika ikifika kabisa hatua ya robo finali kama sio nusu finali, kwa aina ya timu ambapo nipo nayo, kwa aina ya wapinzani ambao nawaona kule CAF Champions League, naiona Young Africans ikifika sehemu katika mashindano haya ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunaanza kucheza na Waangola, tukitoka na Waangola tunasubiri kuangalia kama ni Madagascar au Malawi ambaye atakuwa amejisogeza karibu. Tunapita naye tunaenda hatua ya makundi. Hatua ya makundi hatutakubali tena ule mchezo wa kuangusha alama nyumbani, na unaijua Yanga ikiamua kutafuta alama away. Tumeshapata alama away kule Mauritania, tumepata alama away Tunisia, tumepata alama away wapi tumeenda kipindi kile finali Ghana pia tumepata matokeo. Wapi tumepata matokeo, tumecheza na MC Alger Tunisia tumepata matokeo, Algeria tumepata matokeo na hiyo na MC Alger Usma. Kwa hiyo Yanga inaonyesha kabisa Yanga tunaweza tukapata matokeo uwanja wowote. Homework inayobaki ni kwenye uwanja wa nyumbani. Last time unaona jinsi tulivyofurukuta tukakosa alama tatu na goli moja tukashindwa kwenda katika hatua ya robo finali. Ile ya mwaka jana tunaitumia kama fundisho kuelekea mwaka huu. Naiona Yanga ikicheza robo finali msimu huu. Kwa aina ya wachezaji tuliosajili kina Mohamed Doumbia, kina Lassine Kouma, kina Celestine Ecua, kina Musa Balakonte, naiona Yanga ikifika sehemu. Yaani haitakuwa kama msimu jana na uhakika huo 100%.
Lakini msimu uliokuisha na kikosi kilikuwa ni kina wachezaji wengi wenye experience, kwa maana ya kwamba walikuwa nacho kwa muda mrefu. Safari hii mmekwenda kuanza haya mashindano mkiwa na kikosi ambacho kina maingizo mapya mengi sana. Lakini ukiachilia mbali hivyo, nikifuata baadhi ya wadau wa kimichezo kuhusiana na kikosi chenu, wengi wanasema kocha mpya ndiye ambaye ataweza kuigharimu Young Africans, kwa sababu Yanga ilikuwa na muundo wake wa uchezaji, lakini kama vile kocha mpya Romain Folz ana mbinu zake nyingine ambazo anataka kuzianzisha wakati huo mpo katika mashindano makubwa. Hili hamkulifikiria, labda mkaona pale inakwenda kuathiri moja kwa moja?
Kila mtu inaonekana anamchukulia kocha kwa mtazamo wake. Kwangu mimi kocha Romain Folz ni kocha mkubwa na ni kocha ambaye hahitaji labda miezi mitatu minne ili kuinject namna ya uchezaji kwenye timu. Anahitaji siku kadhaa 10, 12 aweze kuinject, na uzuri anavyoendelea kuinject anapata matokeo. Pre-season amepata matokeo kwenye mchezo wa JKT, amepata matokeo kwenye mchezo wa Tabora, amepata matokeo kwenye mchezo wa Rayon Sports, amekuja kupata matokeo pia kwenye Ngao ya Jamii dhidi ya Simba Sports Club. Simba ni timu kubwa kule ligi ya mabingwa barani Afrika. Huwezi ukairate sawa na JKT, lakini kama ameweza kushinda dhidi ya Simba, anaweza kushinda dhidi ya Wydad, anaweza kushinda dhidi ya Raja Casablanca, anaweza kushinda dhidi ya National Al Ahly, anaweza kushinda dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwa sababu mimi kwani kocha na kocha wewe unamrate vipi? Mimi naangalia kocha namna timu yake inavyocheza. Wewe Yanga inavyocheza haikuridhishi. Yanga alivyocheza wiki ya Mwananchi wewe imekuridhisha haijakuridhisha?
Lakini wadau ndo wanazungumza hivi.
Sasa hata kocha angekuja na mbinu gani za kushambulia muda wote, bado tu watu wangetafuta namna ya kumtofautisha Romain Folz na Miloud Hamdi na Miguel Gamondi na makocha wengine ambao tayari washapita kwenye kikosi cha Young Africans. Kwangu mimi kama kocha ataendelea kusalia na mbona anakuja kuonyesha kitu. Kwa mfano kwenye mechi ya Simba wengi walikuwa wanamlaumu kwa nini ameanza na Azizi Andambwile, lakini wote mmeona kitu alichotuonyesha Azizi.
Ilikuwa ni surprise.
Wote mmeona Andambwile kitu alichokionyesha uwanjani. Pengine kikosi kilivyotoka kila mtu kamtukana kocha Romain Folz, kwa nini ameanza na Andambwile? Lakini huyu ndio huyu Andambwile kila siku tunamuimba kwa kiwango alichokuwa amekionyesha. Kwa hiyo sina mashaka hata kidogo. Na huyu anayesema kwamba Romain Folz atatufelisha ndio atakuwa wa kwanza kuja kumsifia kocha Romain Folz. Amepita kwenye baadhi ya timu, tumeona ameonyesha ubora wake. Yupo Yanga karibu sasa hizi mwezi mzima, tumeanza kuona ubora wa kocha Romain Folz. Ni kocha ambaye anajua kujilinda na anajua kushambulia kwa vipindi. Hawezi tu kuwa anashambulia 24/7. Kuna siku unaenda kucheza na Al Ahly, haikuhitaji wewe kuwekeza katika kushambulia, inakuwekeza wewe Kiulinzi zaidi, uweke akili nyingi kwenye ulinzi. Kwa hiyo na sio tu Tanzania wala sio tu Afrika. Atletico Madrid jana tulikuwa tunaona video zao mchana zinavuja namna ya kucheza na back four na viungo watatu wa kiulinzi ili kumkabili tu Liverpool. Kwa hiyo kocha Romain Folz kuonyesha ule mfumo sio jambo geni kwenye football. Kwangu mimi ni kocha ambaye na aim kikubwa kutoka kwake. Kwanza ni kocha ambaye ni kijana, ni kocha ambaye anapenda soka la kupigiana pasi ndefu kwenda kushambulia. Yanga zamani tulikuwa tunaenda kuattack, mpira umetoka kwa Mayele, kwa Mayele umeenda kwa Moloko, kwa Moloko umerudi kwa Max, kwa Max sijui umerudi kwa Job, kwa Job tunalitafuta goli. Lakini kocha Romain Folz anaonyesha kabisa nia ya kwenda kutafuta magoli kwa total football. Mipira inapigwa mirefu, long ball, tunaenda kushambulia. Mipira inapigwa ya counter attack ya kushtukiza, tunaenda kushangilia. Kwa hiyo ni kocha ambaye sione kama mtu anakuambia eti kwamba anatufelisha, simuone kama anaweza akatufelisha Young Africans.
Mara nyingi kwenye mashindano ya kimataifa hatua hizi za awali Young Africans anakuwa anafanya vizuri sana, lakini akishafika kuanzia hatua ya kutoka pale kwenda makundi ama makundi kuondoka sasa kwenda hatua zingine, anakuwaga na mushkili sana, kwa maana ya kwamba anashindwa kufanya vizuri. Safari hii unaona chini ya kocha mpya akifanya hivyo kuvunja huo mwiko. Mara ya mwisho mliishia hatua ya makundi, nakumbuka hivyo.
Of course last season tumeishia hatua ya makundi kwa Mkapa pale tulikuwa tunatafuta goli moja. Usiseme mara nyingi Yanga tukifika hatua za mbele tunakwama. Tunakwamishwa kwa sababu tulikuwa hatuna ile project ambayo inahitaji full squad. Sasa hizi una mtu kama Mohamed Doumbia, experience player. Hiyo miaka ya nyuma nikikwambia utakuwa una wagugo. Kwa sababu unaweza kumtaja Juma Shabani, Juma Shabani hajafika level za Mohamed Doumbia. Unaweza ukamtaja labda Jezi Ducapel Moloko. Moloko hajafika level za kina Mohamed Shabalala. Shabalala amecheza hizi tournament one season after another, one season after another. Experience anayo kubwa. Mohamed Doumbia amecheza mpaka timu zenye ushindani barani Ulaya. Experience anayo. Lassine Kouma ni kijana mdogo ambao damu inaanza kuchemka. Kwenye timu inakuhitaji na wachezaji ambao ni experience, matured player na wachezaji ambao ndo wanaanza kuingia kwenye mifumo. Kwa hiyo kwa ile Yanga ninavyoiangalia ilivyotengenezwa na mchanganyiko wa wachezaji. Kuna Clement Mzize, mchezaji mwenye exposure anayetafuta mafanikio. Kuna Mohamed Doumbia, mchezaji mwenye experience, mwenye uzoefu wa kila aina ya mashindano. Sasa ndio unatengeneza squad ambayo ya kwenda kushindana kimataifa. Kwa hiyo swali lako lililoniuliza kuhusu Yanga tunakwama kwenye hatua za mbele, tunaenda kulijibu kwa vitendo msimu huu.
Ukiachilia mbali hapo, turejee kwa mtani wako. Anacheza dhidi ya Gaborone kutoka kule Botswana. Kosi yake umekionaje? Wanatoboa au na wenyewe pia tuombe Mungu?
Kwa maslahi mapana ya taifa tunawaombea kama Watanzania. Bado unajua hizi stage za preliminary round sio stage ya kumwombea jirani yako njaa.
Kwa maslahi mapana ya taifa.
Yaani mimi sasa hivi nikisikia wameishia preliminary round nitafadhaika. Nikisikia Singida wameishia preliminary round nitafadhaika. Nikisikia Azam FC wameishia preliminary round nitafadhaika. Nikiiona timu yangu imeishia preliminary round nitafadhaika. Hizi ni hatua ambazo hatupaswi kuombeana njaa. Njaa tunaombeana robo finali, nusu finali, finali, kwa sababu usije mjini ukatamba sana.
Kwa hiyo sasa hivi mmeungana.
Yaani mimi sasa hizi nitasikia hovyo kweli kweli kama wale wataondoshwa. Na imani kwa timu waliokuwepo nao ni mbovu, sio nzuri, lakini pia wana timu ya kuvuka preliminary round. Wana timu ya kuvuka preliminary.
Kwamba kikosi cha Simba Kevo umesema ni kibovu.
Ukifananisha na cha Yanga ni kibovu. Unajua wewe ni mbovu mpaka na nani? Ile Simba ikicheza saa hizi na Mtibwa mtasifia. Pre-season mmesifia kila siku. Kila tukiingia Instagram mmeandika maandiko ya kuandika. Mechi moja na Yanga Afrika tumerudi kule kule tulipotoka. Kwa hiyo wewe ni bora mpaka ukutane na nani?
Lakini wengi wanasema Simba safari hii amesajili vizuri, na ukiangalia wachezaji wote ni project ya kocha, kwa maana ya kwamba Fadlu Davids ndo ameita wachezaji wote, kwa hivyo anajua namna ya kuwatumia hata kimataifa wanaweza wakafanya vizuri kwa sababu hizo.
Wamesajili vizuri kina nani hao wamewasajili vizuri?
Simba kwa maana Fadlu na alikuwa kama ndo scout, mchezaji anataka kumtumia yeye ndo anampoint pamoja na bosi ambaye alikuwa ndo mtoa pesa Mo Dewji.
Kwanza Fadlu is the hottest coach kwenye ligi yetu.
Wewe unamaanisha nini hapo?
Yaani ni kocha ambaye habadiliki. Ni kocha ambaye mbinu zake ni zile zile. Ni kocha ambaye plan A ikifa haizi kuja na plan B. Na hizi dabi za Kariakoo tutamfunga sana kwa sababu ni kocha ambaye anakuja na mawengi, haji kama mwalimu wa mpira. Kwenye press conference wote mlimsikia. Hivi kwa mazingira tu yalivyokuwepo ya Yanga na Simba, nani alikuwa anaenda kwenye dabi na pressure?
Simba, lakini alisema Yanga.
Sasa kocha alikwambia wao hawana pressure, wenye pressure ni Yanga kwa sababu wana technical bench mpya. Sasa huyu ni kocha ambaye anaonyesha kabisa kuna shida sehemu. Sitaki kumdoubt sana kocha Fadlu, lakini ni kocha wa kawaida pia ambaye Aina ya coaching yake kwenye ligi yetu wako makocha wengi sana. Ahmad Ali wa JKT ni kocha mwenye uwezo mkubwa wa kufundisha kuliko Fadlu. Mecky Maximo ni kocha mkubwa kuliko Fadlu. Julio ni kocha mkubwa kuliko Fadlu. Hata Hemedi Morocco wa Taifa Stars ni kocha mkubwa kuliko Fadlu Davids.
Lakini wana Simba huyo Fadlu ambaye wewe unamrate kwa namna hiyo, wanamtegemea kwa asilimia kubwa sana, ambaye atawafikisha nchi ya ahadi, kwa maana wao target zao nusu finali ama wacheze finali kabisa klabu bingwa.
Simba kumtegemea mtu ni jambo la kawaida shehi. Sio tu Fadlu. Simba wanamtegemea Abdulrazak Hamza, beki anayejivunja, kwenda naye kwenye mashindano ng'ang'a tu ng'ang'a mpaka huko atapofika. Sasa wewe ukiniambia Simba wanamtegemea Fadlu, Simba wanamtegemea mpaka Kisugu shehi. Yaani Simba kila mtu unayemuona Simba wanamtegemea. Kwa hiyo Fadlu ndo kocha wao, sasa watamtegemea nani? Lakini kocha wa kawaida
Unaona anaweza kawafikisha hata hiyo nusu finali.
akiwafikisha inshallah, asipowafikisha hewala, kwa sababu mimi nitafurahi. Sitamani kuwaona wakienda nusu finali. Wameenda finali yao ya Ndondokela, wameenda kufungwa home and away. Maana draw nyumbani ni umefungwa. Kwa hiyo walifungwa home and away. Kwa hiyo timu ya kawaida, kocha wa kawaida ambaye yani ni kawaida sana, kawaida sana. Yaani mimi Simba sijui naielezea wapi, ni timu mbovu.
Sawa, tumalize. Vipi kiwango cha mwamba Rushine De Reuck? Miongoni mwa mchezaji ambaye nadhani hata anakukonga nyoyo kwa kile ambacho alikuwa akifanya kwenye mechi ya dabi.
Anakukonga moyo labda wewe kaka.
Ongea ukweli bana kaka.
Unajua sisi tunapenda kusifia ngozi nyeupe, sisi tunapenda kusifia wachezaji wa kigeni. Yule huyo Rushaina unayemuongelea, sijui kulitamka na imeshafahamu ni Rushaina, ni Rushaina.
Rushine De Reuck.
Anamzidi nini Dickson Job? Yaani anamzidi nini Dickson Job? Dickson Job anacheza mpira wa akili. Dickson Job anacheza sliding tackling. Dickson Job anacheza aerial ball. Dickson Job amemzidi mpaka huyo mchezaji unayemuongelea kwa kupandisha timu juu. Dickson Job ana assist. Dickson Job anacheza maeneo yote ya kiwanja. Yaani msimuone mtu ni mweupe, msimuone tu mtu ametoka sijui Mamelodi, sijui ametoka South Africa, mchezaji wa kimataifa, mkaanza kumsifia. Kwa sababu nimepita Instagram, wachambuzi wote wako na Rushaina, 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 Rushaina.
Sasa Kevo, watu wengi kuona wameegemea kwa Rushine kwa sababu ni new signing na sijui umenielewa. Dickson Job tunaye siku zote na tushafahamu ubora wake ni upi. Kwa hiyo hatutaona kwamba hatushangai Dickson Job akifanya vizuri. Labda angefanya vibaya tungesema kiwango chake kimeshuka, lakini kwa sababu yuko vizuri tumemwacha na ubora wake. Huyu mpya tunamzungumzia balaa jipya hili.
Tunapenda tu kusifia kiukweli. Nilikuwa naangalia juzi kati hapa mechi ya hizi timu za kawaida za ligi kuu. Kuna mchezaji anaitwa Ame. Yaani ninavyomwangalia yule Ame anavyocheza na huyu Rushaina wa Simba, kuna vitu Ame anavyo Rushaina hana. Ni nyie tu mmechagua tu upande wa kusifia. Simba Day imemsifia yule nani sijui Kamara, sijui Nambi Kamara, mchezaji wa kawaida anavyocheza Nambi Kamara ana tofauti gani sasa na Nixon Clement Kibabage? Mimi sioni utofauti anavyocheza yule Kamara wa Simba na Nixon Clement Kibabage. Haya, amekuja Rushaina anavyo operate kiwanjani, anavyo defend. Si nani, sioni kama ana utofauti na Abdulrazak Hamza.
Kiungo wao yule ambaye walisema kwamba wamewapiga chenga ya mwili.
Wakasema kwenye press hata kuwepo huyo kwenye mechi ya dabi.
Yes, Kante.
Wakati mechi ya dabi ya Kariakoo inaendelea, kuna muda naye alikuwa ametusogelea pale VIPB, ameegemea hivi, anaangalia na yeye mechi. Sasa ameingizwa uwanjani, mpira umemsha. Mpaka nikawa nawaambia watu, hivi huyu ndo alikuwa anatuchezeshea mind game au kuna mwingine? Ni mchezaji wa kawaida. Unfortunately katika kumtafuta Musa Balakonte wakamkosa, wakaamua kwenda kupita na Kante.
Sio kwamba nyie ndio waliwapiga chenga ya mwili.
Hapana, wewe hujamuona Musa Balakonte, mshindi wa Ngao ya Jamii? Hujamuona pale amecheza vizuri dakika alizoaminiwa na kocha Romain Folz. Yule Kante kwa uchezaji wake kwenye ligi yetu, kuna wachezaji wa aina nyingi. Mashujaa alikuwa nawaangalia, kuna mchezaji anacheza anaitwa somebody Hillary sijui Mtui yule, anacheza vizuri kuliko Kante. JKT Tanzania pale kuna mchezaji anaitwa Saidi Ndemla, kuna mchezaji anaitwa Dilunga, wanacheza vizuri kuliko Kante. Ukienda KMC kuna mchezaji alikuwa anacheza juu ya Lanso na stopper wa KMC kwa mbele, anaitwa jina silikumbuki, lakini anacheza vizuri kuliko Kante. Yanga Afrika huyo Kante unayemuongelea anamzidi kiungo gani wa Yanga? Babu Kaji yule pale edge goal inaenda sasa hizi.
Lakini bado ukimrudisha.
Sasa wewe sasa Babu Kaji utamfananisha na kiungo gani? Huyo Aucho mwenyewe ni kwa sababu tumemuona tu miaka hivi karibuni. Shua Boy tunamjua sisi, Shua Boy wa Azam FC na alivyokuja Yanga.
Kwa hiyo Kevo, nataka kuniambia kwenye sajili zote za Simba Sports wao wamepigwa.
Sijasema wamepigwa, wamechukua average player. Madhara sasa ya kuchukua sana, yupi sasa unamuona wewe, yani yupi ambao unamuona wewe anatia tafadhali?
Maana yani wachezaji wao ni wa kawaida.
Yupi unayemuona wewe? Tena mimi naiona ile lineup ya kikosi cha Simba cha kocha Fadlu. Naona kama waliosajiliwa wapya Wanaingia labda ni mmoja au wawili. Simba wachezaji wanapigwa sana sindano, unajua. Elie Mpanzu Kibisawala amechomwa sindano nyingi sana last season. Msimu huu ni kama maji kupoa maji kujua. Yaani uelewe mchezaji anacheza nini. Sindano sasa zimeshaacha kufanya kazi. Yule Jincha Zawa mechi ya juzi ni kama hayumo. Alafu sasa wachezaji wanasajiliwa wengi kwenye ile timu. Hawawezi uchawi wa Kibu Dennis. Kibu kila siku yaani wachezaji wanakuja wapi? Anacheza yeye. Sasa hizi tena nitegemea ule usajili waliofanya Kibu ataanzia benchi. Nimemuona kwenye dabi. Simba Day nimemuona. Kwa hiyo timu ni ile ile. Yaani kwa mfano kwa swala la sisi kuwafunga, tutawafunga mara 8, mara 9, mara 7, mara 10, mara 12. Mangungu si yuko pale. Magori si yuko pale. Anasema kwa Simba hii mwaka huu, kwa Simba hii mwaka huu tumeanza kumfunga. Atakuja kwenye ligi hapa kama wanavyodanganyana na wachambuzi, mechi 6 wamepata clean sheet, wameshinda, wanaona kama tayari washachukua ubingwa. Yaani hawa ni wa kwetu back to back. Miaka 8, miaka 9, miaka 10. Huyo Magori sasa hizi ndio mwenyekiti wa bodi ya ligi. Atakuja mpaka Kisugu kwenye ile bodi. Bado sisi tunawapelekea moto. Simba ni ile ile, ni kama mchele tu, ni ule ule, mapishi mbalimbali. Msimu huu ilikuwa pilau, msimu unaokuja wali maua. Yaani hawa wana shake shake, lakini Simba ni ile ile. Simba kuanzia kwenye bodi yao, kwa uongozi wao. Mfano Mangungu, shameless kabisa. Dabi ya Kariakoo imeisha, kiongozi unaongea kama Kisugu.
Lakini
Yaani kiongozi wa timu unaongea kama Kisugu. Kisugu aongee nini sasa?
kwa mazungumzo ya Murtaza Mangungu alichokizungumza ni kama vile viongozi wa Young Africans, bodi ya ligi TFF na viongozi wa Simba kuna jambo alikubaliana, kama kuna kodi kaificha, lakini baadaye imekuja surprise, anashangaa marefa wamekuja wa Tanzania.
Sasa marefa mimi ninavyofahamu wanatangaza siku mbili kabla ya mchezo au siku moja. Wakati jina la Ahmed Arajiga, Ramadhani Kayoko, sijui mkono yule Kibendera yanatangazwa, Mangungu hakuwa nchini, hakuwa Instagram na bando, hakuwa watu, hakuwa kana watu wa karibu wakawa wanamwambia mwamuzi kesho ni nani.
Alikuwepo, walikuwepo, Simba walifahamu,
Mechi inavyoanza uwanjani ya kuona kama ni refa.
aliona
Kwa nini alisubiri timu ikose matokeo aanze kurusha rungu kwa TFF na watu wa mpira?
pengine labda hakutaka kubishana na viongozi.
Kwa hiyo mechi ya juzi unaionaje? Ahmed Arajiga wewe unamuonaje? Unamrate kwenye ngapi?
Mimi binafsi sijaona madhara aliyoyaonyesha kwamba tuseme ndio hivyo, labda lile goli alowapa Yanga.
Kacheza vizuri. Lile goli lina nini? Lile goli lina nini? Kwa sababu naona tu mnaanza kulichambua lile goli offside. Katazame goli ambalo anafunga Lionel Messi.
Mimi nimetizama kwa mujibu wa nilivyokusanya data za wachambuzi mbalimbali, lakini mwenyewe nikajiridhisha hakukuwa na offside, lakini kulikuwa na foul.
Hao wachambuzi wanaokuambia lile ni goli la offside, basha. Hao wachambuzi wanaokuambia lile goli la offside ni mashabiki ambao wanajificha kwenye.
Hao ambao wanasema ilikuwa kuna foul sio goli, kwa sababu Pacome alimchezea foul Rushine.
Rushine hajui namna ya kujiposition uwanjani. Haimaanishi wewe ni beki uzunguke zunguke tu kama kinyonga muda wote kwenye kudefend mipira. Yaani kwenye football mimi nimeenda kuangalia goli la Messi shell lile na goli la Pacome. Yaani kama ukisema offside basi uanze na lile la Messi kabla la Pacome. Pacome alikuwa sehemu sahihi, Max alikuwa sehemu sahihi, goli zuri limefungwa. Ni chizi peke yake atamaliza mpira, atatoka nje, atakuja kukwambia anataka marefa kutoka nje. Yaani marefa, yaani hauwezi kusema unakuza ligi ya Tanzania. Mimi katika siku niliyokasirika tokea naanza kushabikia mpira ni kuona tunaletewa marefari kutoka nje kuja kuchezesha dabi ya Kariakoo. Yaani tarehe 25 tuliuasi, yani tuliutukana mpira wetu wa Tanzania. Simba na Yanga zinatoka Tanzania. Ligi ya kwetu, mechi zote za kwenye ligi waamuzi wa Tanzania. Mechi moja tu yenye alama hizo hizo tatu, unaenda kumchukua mwamuzi juu kutoka Misri. Na hawa tutawafunga mwamuzi akiwa Ahmed Ally, mwamuzi akiwa Magori, mwamuzi akiwa Arajiga, mwamuzi akiwa Kayoko, mwamuzi hata awe Barbara Gonzalez. Kama huna timu ushindi uwanjani. Yaani suluhisho la kwanza, katafute kina Dumbia kwenye timu yako, katafute kina Lassine Kouma kwenye timu yako, katafute kina Duduasha Celestine Ecua kwenye timu yako. Alafu mwamuzi hata atoke upande wa timu ambayo unaenda kucheza nayo, utashinda kwa sababu ya quality, quality, quality. Lakini hivi hivi chukua GB 64 mpe filimbi, Yanga ameshinda. Chukua yule Agisimba mpe filimbi, Yanga ameshinda. Yanga bingwa. Na nikuibie tu historia, Yanga tujai kuchukua ngao ya jamii tukakosa ubingwa wa Tanzania. Kama itatokea, kwanza hamna timu ya kutushtua kwenye ubingwa. Kama Mbeya City wanakuja na surprise ligi kuu ya Tanzania sawa, lakini kwa hao ambao tulimaliza nao msimu jana hamna hata mmoja ambaye kwa alivyo, yani mimi unajua nimekaa juzi chini nafanya analysis. Timu zile zote ambazo hazijashuka daraja, kuanzia Yanga tuliomaliza wa kwanza mpaka mtu aliyemaliza kwenye lineup ile ya kushuka daraja, nimewaangalia wote na usajili waliofanya kwenye timu zao na maingizo mapya, sijaona hata mmoja wa kutuchallenge kwenye ubingwa. Otherwise Mtibwa Sugar ya Manungu, Mbeya City ya Mbeya Sokoine, kama watakuja na surprise package kwenye ligi ya Tanzania msimu huu, wanaweza wakauchallenge ubingwa wetu.
Kwa hao wote waliokuwepo is terrible, terrible, terrible. Sasa wewe una AI Mohamed Doumbia. Kwenye ligi hii ya Tanzania nani kasajili mchezaji kama Mohamed Doumbia? Yupi ambaye unamjua wewe? Utasifia sijui Rushine amecheza mechi hii. Mechi inayokuja utamsifia na Bigamara. Yule Mohamed Doumbia anakupa frequently mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho kwa ubora. Na kitu kingine kinachonikwaza kweli kweli, hichi fikisheni. Hivi zile tuzo ambazo zile fine ambazo TFF wanazichukua. Wachezaji kila siku wanapigwa fine. Timu zinapigwa fine. Hizi hela TFF wanapeleka wapi? Hawezi ukatuletea kwenye mchezo mkubwa unaoakisi mpira wa Tanzania, dabi ya tatu sijui ya nne kwa ubora barani Afrika, unaleta medali za namna ile. Zile medali hata umtashumta wapewi. Yaani umtashumta mimi nimetoka juu.
Sio original zile.
Hapana, TFF kuna namna wanatuchezea. Zile medali sijui wameziokota wapi. Mimi nimeenda kwenye marathon za hizi kampuni za mabenki. Marathon zote msimu huu medali zao ni nzuri kuliko za TFF. Yaani haiwezekani wewe Simba na Yanga ukubwa tuliofikia. Kama mchezaji unaweza kumchukua kwa milioni 300. Simba amemchukua mchezaji juzi kati hapa nimeona milioni 500. Uje uwavalishe medali za namna ile. Zile medali hata umiseta uzikuti. Umtashumta zile medali walizotupa juzi. Yaani wewe Simba na Yanga medali ya mshindi wa kwanza, mshindi wa pili, unatoa medali za ovyo namna ile. Kwani zile final wanapeleka wapi? Zile hela wanazochukua kila msimu wanapeleka wapi?
Wanatumia mshahara wafanyakazi.
Jamani, hii waandishi wa habari mpaze sauti. TFF kuna namna wanaukosea huu mpira. Ukiwananga wanakimbia kukufungia. Ukiwasema unaonekana wewe mbaya, magetini usipite. Lakini wanakosea kwa ligi yetu ilivyokuwa kwa ukubwa barani Afrika. Wanasema ni ligi ya ngapi kwa ubora barani Afrika?
Namba 5.
Ligi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Kutupa zile medali ni kuutukanisha mpira wa Tanzania. Medali zile hata umtashumta hazistahili. Kwa hiyo hiyo kamati ya sherehe, kamati sijui ya nini huko TFF wajitathmini. Mpira Tanzania ushakuwa, dunia inaona. Huwezi ukatuvalisha medali za mshindi wa pili, za mshindi wa kwanza za namna ile. It's terrible kutukanisha mpira wetu Tanzania.
KEVOO, nikushukuru kwa wakati.
Shukrani sana.